Hawajakosea wale waliosema maisha ni fumbo na hakuna aijuae kesho yake. Leo na kukutanisha na mwanadada Rosemary kutokea Hanang, ambapo alibahatika kupata watoto watatu, huku pengine akiwa na matarajio makubwa siku moja watoto wake watatimiza ndoto za kuwa na maisha bora. Lakini bahati haikuwa yake Rosemary. Wanasema siku zote ni kadari za Mwenyezi Mungu. Kwa sasa Rosemary hana mtoto hata mmoja, kwa maana wote walifariki, huku yeye akiwa amebaki ni mlemavu. Najua unatamani kufahamu mengi kutoka kwa Rosemary. Tega sikio tumsikie akieleza maumivu anayoyapitia katika maisha yake, huku simulizi kubwa ikirudi nyuma hadi Disemba 3 ya mwaka 2023 baada ya kutokea kwa mafuriko ya tope kutoka katika mlima Hanang yaliyosababisha vifo vya watu pamoja na uharibifu wa miundombinu. Ripoti zaidi anatuletea Charles TZA akisimulia zaidi mkasa wa Bi Rosemary, ambapo itakumbukwa katika mafuriko hayo yalisababisha vifo vya watu pamoja na uharibifu wa miundombinu, huku serikali pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo Baby Trump Charity ikakabidhi misaada ya kibinadamu ikiwemo tani 1.5 ya mchele, kilo 500 ya maharagwe na miche zaidi ya 2000 kwa ajili ya kurejesha uoto wa asili katika maeneo yaliyoathiriwa na janga hilo, ambapo taasisi hiyo imemfikia pia mwanadada Rosemary hadi kijiji anachoishi. Mimi naitwa Naba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Majina naitwa Rosemary Kofoyae. Nilikuwa nimepata hii ajali tarehe 3 mwezi wa 12. Nikawa nimeumia mguu umevunjika huko na bado naendelea na matibabu Babati huko. Nawashukuru nyie mlionitembelea mkanipa hii. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Niliwapoteza watoto watatu na sasa hivi naishi kwa shemeji yangu hapa kwa Salutari Banga, kwa ndugu zangu hapa ni dadangu. Kwa hapa wananisaidia na sasa hivi naendelea vizuri, sio mbaya.
Awali ulikuwa ukiishi na mume wako na sasa yupo?
Yeye yupo mbali kidogo kijiwe chakula.
Maisha yakoje?
Wewe na mume wako sasa hivi baada ya tukio?
Hatuishi pamoja sasa hivi.
Sababu nini hasa? Ni labda hakuna mawasiliano ama mlipokuwa mnaishi labda hakuna makazi ama
Baada ya kukuona ajali imekupata ndio akakuacha.
Ye tangia ajali kabla kwanza alikuwa hayupo nyumbani, mimi nilikuwa naishi na wazazi wake, yeye anaishi huko. Kwa hiyo tukakutwa na hiyo ajali, manyumba yakasombwa na watoto tukawapoteza. Yeye kama anakuja tu kuangalia na kuondoka.
Pole sana. Kwa hiyo na wewe ni kati ambao wanajengewa nyumba wengine?
Ndio walisema watanijengea.
Lakini amepoteza watoto watatu. Sasa kama Watanzania na kama jamii ya sarafu za kidigitali tumeamua kuja kutoa msaada Watanzania. Natoa wito kwa Watanzania wenzangu, tuzikimbilie hizi familia na kutoa msaada. Hawa ni wenzetu na jamii zote zingine za sarafu za kidigitali popote pale zilipo nchini Tanzania. Huu ni wakati wa kuonyesha uwezo wa sarafu za kidigitali na jinsi gani ambavyo tunaweza kufika mbali. Huyu ameumia kiuno, kiuno chake kimeumia na amepoteza watoto watatu. Kwa leo hatuna kingi, lakini tutatoa kile ambacho Mungu ametujalia kuweza kuwafikishia ndugu zetu huku Hanang.
Kwa majina naitwa Captain Amos Mpinga Petro. Tuko hapa wilaya ya Hanang. Dhumuni kubwa ni charity, kutoa msaada kwa ajili ya majanga yaliyotokea hapa. Tumetoa, kuna chakula, kuna miti ya kupanda kwa kupitia hii community charitable ya Baby Trump. Hii Baby Trump ni sarafu ya kidigitali, sarafu ya mtandao. Na kupitia hii sarafu sasa tunatoa fursa kwa vijana wengine kwamba ulimwengu sasa hivi, ulimwengu wa kidigitali unawawia kuingia kwenye ulimwengu wa fedha wa kidigitali, kwa sababu ni ulimwengu ambao hauepukiki kwa sasa. Kwa hiyo Wapate elimu sahihi kwa ajili ya masuala ya fedha, hasa hasa kwenye upande wa sarafu ya kimtandao. Kuna sarafu nyingi za kimtandao, lakini hii sarafu ni sarafu ambayo ipo na sarafu ambayo bado iko chini. Kwa hiyo wanaweza wakakuwa nayo kadri muda unavyozidi kwenda. Kupitia haya masuala ya sarafu za kimtandao yanatoa hamasa pia kupunguza, kusema kuacha, kupunguza kubeti kwa vijana.
Pekee kabisa kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya ndugu zetu hawa Baby Trump kwa zawadi kubwa kwa ndugu zetu ambao wamepata maafa ya mafuriko ya matope kwenye wilaya yetu ya Hanang', na ukizingatia sasa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi. Kiukweli tunawashukuru sana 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 pale ambapo wametoa, Mwenyezi Mungu awajalie. Lakini pia kipekee tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia kwenye wilaya yetu ya Hanang', lakini pia Watanzania walivyojitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Lakini leo tumeona ndugu zetu wametoa tani 1.5 ya mchele, lakini wametoa kilo 500 za maharage, lakini pia wametuletea zawadi ya miti kwa ajili ya kwenda kupanda kule ambako kumepata maafa, kurudisha ule ukijani, yani uhalisia wa eneo letu.